Bwana apewe sifa sana. Amen. Tulianza kujifundisha juu ya unabii wa Daniel wiki kadhaa sasa, na it seems as if hii kitabu hakiishi yani. Kila wiki mpaka nikasema sasa tufanye mara mbili kwa wiki, na hii bado kiko pale pale kimeng'ang'ania, hakiishi. Dani, vipi bwana? Kitabu chako hiki bwana. Lakini ni kitabu cha muhimu sana katika Biblia. Kama tulivyosema wakati uliopita, kitabu cha Daniel kinazungumza mambo ya toka wakati wa Daniel mpaka mwisho wa wakati. Na pamoja na kwamba wengine wanazungumza nao vitu fulani fulani, lakini hiki kinatupa mtiririko wa mambo kama yanavyotokea, na kinaweza kikafananishwa na kitabu cha Ufunuo, ingawaje kwa kweli naangalia Daniel kama kitabu ambacho ndio cha msingi katika maana ya kufahamu siku za mwisho. Unajua record za Daniel ziko so accurate, yaani wakati mwingine hata ukiwa ni mstari mmoja au miwili, inapofafanuliwa iko wazi mno kiasi ambacho critics wa Biblia, wale ambao hawapendi sana haya mambo yetu, wameshindwa kukichallenge. Na hoja wanayosimama nayo sasa hivi wanadai kwamba Daniel iliandikwa baada ya mambo yote haya kutokea. Sababu wanasema haiwezi kuwa yani imeandika kila kitu kama kilivyo miaka mingi kama ambavyo tunaambiwa yalitokea. Lakini sisi tunafahamu vizuri kwamba kwanza ilikuwa sio rahisi sana kwa mtu mwingine ambaye hakuwepo wakati ule wa Daniel na wenzake kuandika baadhi ya mambo kama vile yanavyokuwa yanatokea. Kwa Daniel, mwandishi wa kitabu hiki, ameandika kwa usahihi yale yaliyokuwa yamemtokea ya kawaida katika maisha yake, na ni kwa sababu alikuwepo kwa uhalisia wakati ule. Na tunaona vile vile kwamba hizi visions zote ambazo tunaziangalia, haya maono yote ambayo aliyaona Daniel, kama vile tunakwenda kwenye mduara fulani hivi. Yaani ukitoka pale sura ya pili, tumeanza sura ya 7 wiki iliyopita, tukasoma na sura ya 8, ni mambo yale yale yanazunguka, yanaeleza kitu kile kile, lakini kwa detail zaidi na kujaribu kufunua zaidi. Na utagundua kwamba kwa kweli hili linaendelea mpaka hata tunapofika sura ya 12. Yaani kinaendelea mpaka mwisho. Na kwa mimi kwa evaluation yangu ninaona kwamba thamani kubwa ya Daniel kwa kweli iko hapo, kwamba kuna vitu vimezungumzwa ambavyo vingine ni vya kawaida kabisa ya magombano kwenye familia, lakini details zile zipo. Yaani anazungumza kama mtu aliyekuwa anaona picha inapita inapita inapita, na yeye mwenyewe Daniel vitu hivi hakuvijua kama tunavyovijua sisi sasa hivi, katika maana ya kwamba pamoja na kwamba aliona na akaona na akasema, lakini sio kama sisi ambao tunasoma sasa Biblia na vitabu vya historia, kwa sababu sasa tunaona kwamba kwa kweli vimetokea kama vile alivyokuwa ameonyeshwa. Na tuliona, na napita tu haraka, kama ningelikuwa nimepata wazo hili toka mwanzo ningelikuwa labda imenirahisishia sana namna hata ya kueleza, kwa sababu tulipokuwa sura ya pili tuliona mambo haya, na kama unavyoona hiyo sanamu ndio ile sanamu aliyoota Nebukadreza, na tunaona kichwa cha dhahabu kama kilivyo, hii ndio Babeli, na kifua cha fedha ambayo ni Umedi na Uajemi, na tumbo na kiuno cha shaba Yunani, na miguu ya chuma Rumi, na nyayo na vidole vya chuma na udongo ambayo ni Rumi mpya. Na Daniel aliona maono haya mara mbili wakati wa utawala wa Belshaza mwana wa Nebukadreza mfalme wa Babeli, ukiacha ile tafsiri ya ndoto aliyoitoa sura ya pili. Na kuna mambo ambayo nimeandika, ndio maana nataka kupita haraka.
Bila kuminya nilichokuwa nataka kusema leo, ninachotaka kusema leo, lakini maono haya yaliyomjia kwa njia ya njozi yamenukuliwa katika sura ya 7 na ya 8 ya kitabu cha Daniel kama tulivyoona siku ya Jumanne. Na ingawa maono haya yamenukuliwa katika sura hizo mbili, lakini aliyaona kabla ya matukio ya sura ya 6 ambapo alitupwa kwenye tundu la simba. Na hii nafikiri ni staili ya uandishi kama tulivyosema, toka sura ya kwanza mpaka ya 6 inatuonyesha juu ya mkono wa Mungu ulivyo karibu nasi. Na nataka mtu wa Mungu uamini kabisa kwamba kama Mungu alivyokuwa na Daniel, anatujua, anatujali na anatembea na sisi kama wakina Shadrach, Meshach na Abednego. Na kwa hiyo hili ukiwa unalijua kwamba hata leo Mungu yule yule anatembea na wewe namna hiyo, litakupa upeo fulani na litakupa urefu fulani katika imani ambao utakuwa unapata kama ujasiri wa kujua kwamba kama Mungu anajua mambo yangu yote, then lile neno alilosema Yesu kwa wanafunzi wake katika sura ya 6 kitabu cha Mathayo kwamba msijihangaishe kwa ajili ya kitu chochote, kwa sababu Mungu wenu anajua mnayahitaji. Kwa sababu mara nyingi ndio mahangaiko ya watu wasio na imani na ndio hivyo ilivyo. Sasa nasema hivyo kwa sababu ukiangalia sura ya 6 utagundua kwamba ni wakati wa mfalme nani? Nani? Belshaza, si ndio? Belshaza alikuwa, achana na hiyo kwanza hebu. Sura ya 6 ilikuwa ni Dario nafikiri mimi. Eti eh? Alikuwa ni Dario Mmedi, si ndio? Lakini sura ya 7 Charles huko sahihi, kwa sababu sura ya 7 tunarudi kwa Belshaza, ambaye Belshaza alikuwa yuko kwenye ufalme wa Ukaldayo au Babeli. Kwa hiyo unaona kwamba kama vile ni habari iko mbele, lakini kwa kweli ilikuwa yani habari ya Daniel sura ya 6 imepelekwa nyuma kwa ajili tu ya lengo hilo, lakini ilitokea wakati wa ufalme ule wa pili baada ya ufalme wa Babeli kupinduliwa. Ni vyema kutambua kwamba wakati huu Daniel alikuwa amekwisha kuwa mtu mzima. Sasa tunaposoma sura hizi za hapo mwanzo hapo katikati, kwa sababu baadaye unakumbuka tumesema jana kwamba tunapofika sasa sura ya 7 hivi alikuwa tayari ameshapitukia miaka 80. Kwa sababu kama Daniel alikuja Babeli akiwa na miaka 17 na sasa anazungumza mambo ya miaka 70 imepita ya kuvutwa kuja Babeli, maana yake alikuwa ni mtu mwenye miaka 87. Kwa hiyo atakuwa kwenye around that age. Na tunapo move kwenda sura ya 9 ameshaingia sasa kwenye miaka ya 90, ni mtu mzima. Mtu mzima kabisa. Ambaye kwa leo basi nisiseme hivyo. Sura ya 7 tulipita Jumanne, na Daniel aliona pepo nne za mbinguni zikivuma kwa nguvu juu ya bahari kubwa, na pepo hizo maana yake ni hali ya machafuko, vita, shida na hukumu ya Mungu. Na wakati mwingi uelewe na kila wakati uzingatie kwamba unabii huu wote uko around Jerusalem, uko Uyahudi, yani Yuda ndio target. Kwa hata anapozungumza habari za unabii, habari za nini, ile nchi iliyopendwa ni Yuda. Ehe, sawa. Na ndipo akaona wanyama wanne wakubwa sana ambao jana tuliwaona pia, na tukaambiwa kwamba wa kwanza alikuwa amefanana na simba, naye alikuwa na mbawa. Tumezungumza sana habari zake siku ya Jumanne. Sina intention ya kurudi na intention ya kupita haraka, lakini kwa sababu nimeona picha ya huyo mnyama, visualization inaweza kukusaidia kuona kwamba simba ilikuwa sio simba, ilikuwa kama simba. Bana, simba hana mbawa. Na hii ilikuwa inazungumza habari za Babeli. Sasa kama ukisoma kitendawili cha tai Ezekiel 17, kama ukinota afu kaenda ukasoma, hicho kilikuwa kinajulisha habari za dola ya Babeli, na vile vile ndio kile kichwa cha dhahabu kama tunavyosema. Mnyama wa pili ambaye alikuwa ni dubu, mnyama wa pili ni dola ya Wamedi na Waajemi.
Na aliambiwa inuka ule nyama tele, maana kwa kweli ilikuwa ni dola ya damu. Na dubu wakubwa kabisa duniani hupatikana katika milima ya Umedi. Nilijaribu kuzungumza hili siku ya Jumanne, na kwa ni kama symbol yao, kama sisi tunavyosema twiga au Marekani wanavyoonyesha tai wao yule mwenye kichwa cheupe na rangi ya njano kifuani. Na hizi mbavu tatu zilizowekwa mkononi ni Babeli ambayo ilishindwa na wakachukua ufalme, ni Misri pamoja na Lydia ambayo ni jina la Uturuki la wakati huo wa Agano la Kale. Amina. Hizi zote ziliwekwa chini ya control. Na kwa hiyo ukiangalia hiyo utagundua kwamba kwa kweli hawakuweza kwa kiasi fulani kufika pande za Makedonia au Ulaya. Ufalme huu ulishika sehemu kubwa, lakini Ulaya palikuwa pagumu. Na tutaona mbele kwamba nini kilichotokea walipojaribu kwenda sasa kujaribu kuikamata Ulaya. Mnyama wa tatu ni dola ya Wagiriki, na Alexander Mkuu alikuwa mtawala wa dola kuu mno kuliko wengine waliomtangulia. Kila alikokwenda alishinda, na baada yake ufalme uligawanyika vipande vinne au katika matao manne au kwenye pepo nne za dunia. Yani wakisema hivyo maana yake ni kaskazini, kusini, mashariki na magharibi kwa lugha rahisi. Amina. Amen. Na huyu chui alikuwa na vichwa vinne, na tulitafsiri kwamba actually ni chui mmoja, lakini baada ya hapo akawa amegawanyika katika falme zilikuwa hazina nguvu kama ile ya kwanza, lakini katika falme nne. Tutarudi tena kuziona kwa sababu tunapokuja sura ya 9 maneno haya yanajirudia. Kwa hiyo naona kwamba nisianze kuyaeleza tena kwa upana mpaka tutakapofika huko mbele. Sura ya 8, maono haya yanatokea miaka kama miwili baada ya yale ya kwanza. Na sasa yuko Iran bado kule Uajemi, na alikuwa Shushani ngomeni, akajiona yuko kando ya mto Ulai, anaona wanyama wawili wale tuliowaona juzi Jumanne wakati tunamalizia somo letu. Mmoja anatoka upande wa mashariki na alikuwa ni kondoo, na mwingine anatoka upande wa magharibi ambao ulikuwa ni beberu. Na huyu beberu alikuwa na pembe mashuhuri kati ya macho yake, ambaye tunaambiwa ilikuja nayo ikang'oka zikazuka pembe nne. Na kondoo dume alikuwa na pembe mbili, iliyozuka mwisho ilikuwa ndefu zaidi na ilikuwa na nguvu za kutisha. Beberu toka magharibi lenye hasira lina pembe maarufu kati ya macho, na iking'oka zinazuka pembe nne kama nilivyosema, na ikatoka pembe nyingine iliyokuwa sana. Sasa tutakuja kumuona baadaye kidogo mtu mmoja alikuwa anaitwa Antiochus Epiphanes. Huyu ni type ya mpinga Kristo. Ukisoma habari zake kwa Daniel mpaka uwe mwangalifu, unaweza ukafikiri wanazungumza habari za mpinga Kristo kabisa. Kwa sababu alifanya yale mambo yote ya kukomesha ibada, ya kufanya nini na vitu kama hivi. Lakini niishie tu kwa kuendelea kusisitiza kwamba sasa kondoo alikuwa ni Uajemi na huyu beberu alikuwa ni dola ya watu gani hawa wengine? Kuna Uajemi na Uyunani. Kwa hiyo ilikuwa ni Wayunani. Wayunani kimsingi ni Wagiriki. Amina. Wayunani kimsingi ni Wagiriki. Kwa hiyo ukienda kwenye Kiingereza utaona ni Grecian Empire, kwa sababu ndio hasa wazazi wa hiyo. Na kuna kitu kimoja ambacho mimi nimekinote katika kuangalia mambo haya yote. Mambo ya Mungu ni ya Mungu tu, achaneni nayo. Kwa sababu hao watu walikuwa si wakubwa sana, mpaka hata leo si watu wakubwa sana, lakini walitikisa dunia, kwa sababu kwa wakati ule Mungu alikuwa na mpango nao. Sasa maono haya ni ya wakati wa mwisho. Kondoo mume ni wafalme wa Medi na Waajemi. Nimezungumza mambo haya na tuliyozungumza siku ya Jumanne. Sasa tunapo move kwenda sura ya 9, na nitatumia Biblia yangu zaidi. Utaona kwamba sasa anazungumza sasa kwamba katika mwaka wa kwanza wa Dario mwana wa Ahasuero. Huyu Dario alikuwa ni mwana wa Ahasuero. Ahasuero ni jina la kama Farao, ni jina la cheo, lakini Ahasuero mnamkumbuka vizuri, aliyekuja kumuoa Esther. Na Dario ndio mtu ambaye ukiangalia katika sasa, unapoangalia sura ya 9, na nafikiri nimeandika mahali fulani mbele, labda nivuke kwanza. Pana hapa nilipokuwa nilikwenda sura ya 10. Okay, tukifika sura ya 10 tutazungumza hiyo. Lakini Dario anatajwa kwenye vitabu vya wakina Ezra, wakina Nehemia. Na kwa hiyo ni mtu ambaye alikuwa katikati ya historia ya nchi ile ya ahadi. Tutarudi au tutafika huko. Lakini katika sura ya 9 tunasoma hivi: katika mwaka wa kwanza wa Dario mwana wa Ahasuero wa uzao wa Wamedi, aliyetawazwa kuwa mfalme juu ya milki ya Wakaldayo, katika mwaka wa kwanza wa kumiliki kwake, mimi Daniel kwa kuvisoma vitabu nalifahamu hesabu ya miaka ambayo neno la Bwana lilimjia Yeremia nabii ya kuutimiza ukiwa wa Yerusalemu, yaani miaka 70. Nikamwelekezea Bwana Mungu uso wangu ili kutaka kwa maombi na dua pamoja na kufunga na kuvaa nguo za magunia na majivu. Nikamwona Bwana Mungu wangu, nikaungama, nikamuomba Bwana Mungu wangu, nikaungama, nikasema, Ee Bwana Mungu mkuu. Sasa Daniel amesoma vitabu, anasoma records za zamani, anaangalia mambo fulani fulani. Huyu ni mtu mzima ambaye nadhani hata wakati huo alikuwa hana mpango wote wa kurudi Yerusalemu, kwa sababu hata walipopewa nafasi hiyo baadaye, yeye hakuwa mmoja wa wale walioamua kurudi. Alikuwa of course na majukumu, lakini alikuwa ni mtu mzima sana pia. Hata kwenda kujenga sijui ukuta, mkajenge hekalu, ilikuwa sio shughuli iliyokuwa inamhusu sasa kwa sababu ya umri wake. Lakini alipogundua ya kwamba muda wa mateso yao umetimia, maana alikuwa ni mtu aliyemwamini Mungu. Wapendwa watu wa Mungu, kinachotupa advantage sisi ambao Mungu ame tuona na kutuita katika kumfuata Mungu au katika kuona mambo katika wakati, ni kwa sababu tunaweza kusikia sauti ya Mungu na tunaweza kusema akasikia. Sina haja ya kulifafanua sana, ili nimelizungumza sana wiki chache zilizopita tulipokuwa tunazungumza habari ya mamlaka tulionayo. Unajua mamlaka tulionayo ni mamlaka ya Mungu, sio ya kwetu sisi wenyewe. Sisi tuna enjoy within the brackets. Kwa hiyo ukigundua Mungu anachotaka sasa hivi utafanikiwa, kwa sababu yeye analitizama neno lake na makusudi yake. Kama kwa mfano sio wakati wa jambo fulani, itakuchukua effort kubwa sana kuweza hata kuomba na kulipata. Kuna baadhi ya mambo ni ya kawaida, taomba ugali ni kitu cha kila siku, hiyo sio tatizo, lakini nazungumzia tunapoomba mambo yale makubwa. Amina, amen. Na Mungu anajua sana kuliko sisi. Hata tunapokaa na kumuomba, kwa mfano niseme sasa hivi tupo katika kipindi cha campaign kwa ajili ya kuchagua viongozi katika ngazi mbalimbali. Na ni vizuri kama watu wa Mungu tuelewe kwamba kama kanisa linaomba, kitakachotokea sio mapenzi ya watu, ni mapenzi ya Mungu. Haleluya kabisa. Hata kama kwa mfano mwisho wa siku kakuta uliyemdhania si aliyechaguliwa, midhali uliomba kwa dhati, Uamini kwamba Mungu yuko kwenye shauri hilo. Wakati mwingine anainua hata watu wagumu, kwa sababu ndio wanaohitajika kwa wakati huo kwa ajili ya maombi ya watakatifu na kusudi lake la milele. Nchi yetu kama hivi ipo katika ramani ya Mungu. Yaani tunayoomba ni within brackets. Hatuwezi tukasema tuombe tufanye vitu. Tukiomba akituridhia, basi tutarudi katika mpango wake. Na sisi tunajua kwamba anatusikia na anaturidhia. Kwa hiyo ukiangalia katika sura hiyo ya 9 toka anapoanza kuomba mstari ule wa 4 mpaka mstari wa 19 ni maombi tu, anazungumza na Mungu kwa ajili ya watu wake, kutubu kwa ajili ya dhambi yao na kumwomba Mungu kumkumbusha kwamba wakati uliousema umefika. Nasema hivi kama vile kurudia, tunapoomba tunamualika Mungu ili atende yale aliyoyakusudia, kwa sababu pasipo yeye hatuwezi neno lolote, na pasipo sisi hatendi neno lolote. Kwa hiyo inapofika miaka 70 pamoja na mapenzi yake kuwa ndio yako hivyo, lazima atainua waombaji watakaokaa na kuomba, watakaokaa na kupigana vita katika ulimwengu wa roho ili yale mambo aliyokusudia yatokee. Tunaposema tunakwenda Maneromango, kama ukisoma historia ya mkoa wa Pwani na hata kabila la Wazaramo ambalo katika makabila 31 ambayo hayajafikiwa limo, utagundua kwamba Injili ilifika Maneromango miaka mingi sana iliyopita. Kabla haijafika hata Uchagani ilikuwa imefika kwa Wazaramo. Ni nini kinachotokea kwamba watu hao wapelekewe Injili miaka mingi, wahubiriwe na pesa nyingi ziwekwe, lakini hawaji nuruni, katika maana ya kuja nuruni kama kabila? Kwa sababu ukisikia hawajafikiwa, maana yake they are less than 2% ambao angalau wameingia hata katika nominal Christianity, ule Ukristo wa dini. Sisi tumeitwa kwenda Maneromango. Lazima tumuulize Mungu, makusudi yako ni nini? Na Bwana, mambo haya utayatenda lini? Ili na sisi tusiwe kama tunaotonga maji katika kinu, lakini twende na tupate matokeo. I have a feeling in my heart kwamba timing ya sasa hivi ndio timing sahihi, na mambo yatatokea Uzaramuni ambayo hayajawahi kutokea, kwa sababu ni wakati wa Bwana. Daniel akaomba, na anasema mstari wa 20 sura ya 9, basi hapo nilipokuwa nikisema na kuomba na kuiungama dhambi yangu na dhambi ya watu wangu Israel, na kuomba dua yangu mbele za Bwana Mungu wangu kwa ajili ya mlima mtakatifu wa Mungu wangu, na nilipokuwa nikinena katika kuomba, mtu yule Gabriel niliyemwona katika njozi hapo kwanza akirushwa upesi, alinigusa panapo wakati wa dhabihu ya jioni, akaniagiza, akaongea nami akasema, Ee Daniel, nimetokea sasa ili nikupe akili upate kufahamu. Mungu tunapoomba anatuma majibu. Na kuna kitu kimoja ambacho nimekuwa nikijiuliza of recent. What is special with ibada ya jioni? Yaani wapendwa, hii ibada ya jioni hii, what is special with this ibada ya jioni? Kwa sababu ukienda Agano la Kale, kwa kina Ibrahim wakangoja ilipofika ibada ya jioni. Ukienda kwa kina Elia wakangoja ilipofika wakati wa ibada ya jioni. Ukienda Agano Jipya kuna mambo yanazungumzwa kuhusu ibada ya jioni. Nitafanya utafiti, maana ninapenda sana kutafiti Biblia, nione kulikoni na ibada ya jioni. Maana naamini hata pale bustanini Eden, kwa sababu Biblia inasema Bwana alikuwa anakwenda wakati wa jua kupunga, lazima ni wakati wa ibada ya jioni. Sasa sisemi kwamba tuache ibada za asubuhi. Maana Kristo alifufuka asubuhi anyway. Na traditionally tumezoea hivyo, lakini there's something with these evening services. Na kwa hiyo mtu huyu Daniel alipoweka moyo wake kuomba, Mungu akamtuma Gabriel. Gabriel akaenda kwa ajili ya kumpelekea majibu. Na sasa anakwenda kuzungumza naye sio juu ya Israel peke yake, katika maana ya Israel kurudi kwenye nchi yao, lakini kwa habari ya Israel, kwa sababu wako katikati ya historia ya dunia na historia ya mwanadamu, kwa habari ya Israel toka mwanzo mpaka mwisho. Haleluya. Daniel anaendelea kuzungumza habari alizoambiwa na Gabriel. Akaniagiza, akaongea nami, akasema, "Ee Daniel, nimetokea sasa ili nikupe akili upate kufahamu. Mwanzo wa maombi yako ilitolewa amri, nami nimekuja kukupasha habari, maana wewe unapendwa sana. Basi tafakari habari hii na kuyafahamu maono haya." Ulipokuwa umeanza kuomba, na katika maombi haya Daniel anasema alikuwa amefanya maombi na dua pamoja na kufunga na kuvaa nguo za magunia na majivu. Haya hayaambiwi muda kama yale mengine ya wiki tatu tunayoyafahamu, lakini alikuwa katika maombi. Alipoanza kuomba ikatolewa amri. Mungu aka-extend hata kuliko maombi alikuwa anaomba Daniel. Akasema, hebu nenda ukamtie ufahamu ili umpe aone, ajue tunakokwenda. Na anasema mstari ule wa 24 sasa, muda wa majuma 70 umeamriwa juu ya watu wako na juu ya mji wako mtakatifu, ili kukomesha makosa na kuishiliza dhambi na kufanya upatanisho kwa ajili ya uovu na kuleta haki ya milele na kutia muhuri maono ya unabii na unabii na kumtia mafuta yeye aliye mtakatifu. Basi ujue na kufahamu ya kuwa tangu kuwekwa amri ya kutengeneza na kuujenga upya Yerusalemu hata zamani zake Masihi aliye mkuu kutakuwa na majuma 7. Haleluya. Sasa majuma haya yanayozungumzwa ni majuma ya miaka, yaani siku moja ni sawa na mwaka. Daniel hakujua hivi, lakini baadaye watu walipokuwa wanakuja kuangalia na kutafsiri na kuhesabu wakakuta miaka inatali kabisa. Na sasa nilete mchoro huu ambao una summarize habari za majuma 70 ya Daniel. Mchoro huu ambao nimeadopt, nimechukua tu kwenye mtandao, unaonyesha kwamba wakati Artashasta alipokuwa ametoa amri hebu turudi kwenye vitabu vile vya nyuma. Sasa niambie, ni Ezra au Nehemia aliyekuwa wa kwanza kujua mambo haya? Wasomi wa Biblia, tuko darasani. Tuko darasani. Ukisoma kitabu cha Ezra mlango wa kwanza ambao una maneno inayofanana kabisa na mlango wa mwisho wa Mambo ya Nyakati wa Pili kuanzia mstari wa 22, kuna maneno yale yanayosema, ikawa katika mwaka wa kwanza wa Koreshi mfalme wa Uajemi, ili kwamba neno la Bwana alilolisema kwa kinywa cha Yeremia lipate kutimizwa, Bwana akamwamsha roho yake Koreshi mfalme wa Uajemi, hata akapiga mbiu katika ufalme wake wote, akaiandika pia akisema, Koreshi mfalme wa Uajemi asema hivi, Bwana Mungu wa mbinguni amenipa falme zote za dunia, naye ameniagiza Nimjengee nyumba katika Yerusalemu ulioko Yuda. Basi kila mtu katika ninyi nyote mlio watu wake Bwana Mungu wake na awe pamoja naye, na akwee mpaka Yerusalemu ulioko Yuda, akaijenge nyumba ya Bwana Mungu wa Israeli, yeye ndiye Mungu, iliyoko Yerusalemu. Na mkuu na mtu awaye yote aliyesalia mahali popote akaapo hali ya ugeni, na asaidiwe na hivi na hivi na hivi kama inavyoendelea. Ndipo wakaondoka wakuu wa mbari za mababa wa Yuda na Benjamini na makuhani na Walawi na watu wote ambao Mungu amewapa roho zao kukwea ili kuijenga nyumba ya Bwana iliyoko Yerusalemu, na watu wote waliokaa. Na wakati huo ndio watu wakaondoka. So ukienda sura ya pili unaona basi hawa ndio wana wa wilaya waliokwea, na utamkuta kule Zerubabeli na Yoshua na Nehemia na Seraya na Reelaya na Mordekai na watu wengine ambao wanatajwa ambao waliweza kupanda wakaenda Yerusalemu. Sasa makundi yaliyopanda kutoka uhamishoni kwenda Yuda yanayofahamika hasa ni makundi matatu, na kundi la kwanza ndio lilikwenda na viongozi wa kina Zerubabeli, na walipofika kule walianza ile kazi kwa moyo sana, lakini baadaye wakapata vita, na baadaye kwa kweli wakarudi nyuma, wakarudi nyuma mpaka wakaanza kuoa na hata wake wa watu wa mataifa. Yaani ikaingia tatizo mpaka kwa makuhani. Na kundi la pili lililopanda na Ezra lilipanda baadaye, na utagundua kwamba wakati anapopanda sasa Ezra, ndio wakati ambapo mfalme au dola iko kwa Artashasta. Kwa kimsingi ndio amri ilikuwa imetolewa wakati ule, na ile ndio amri inayochukuliwa kwamba, kwa sababu ndio amri iliyopelekea hekalu ambalo lilikuwa limeanza kujengwa mpaka watu wakaona msingi wake umekaa vizuri. Sasa ile kazi ikakamilishwa na lile hekalu la pili likamilishwa kujenga. Kwa hiyo ukiangalia katika maneno hayo, hiyo decree ambayo inaandikwa hapo ni decree ya Artashasta na sio ya wengine ambao walihusika na shughuli hiyo, kazi hiyo, wakina Dario wote walihusika na wakina mfalme mfalme nani? Kuna Dario na nani tena? Acha Artashasta kwanza. Naam? Ya. Hapana, sasa nimeshanichanganya nachanganya majina. Koreshi. Sasa kutoka wakati huo ilichukua miaka 49 ile kazi kuisha. Na baada ya hapo Israel waliendelea kukaa katika nchi yao Yuda. Maana miaka hii ni miaka ambayo Yuda walikuwa wanatumia Yerusalemu kama headquarter yao. Ndio miaka iliyokuwa inahesabiwa. Kwa hiyo waliendelea kukaa kwa muda wa miaka mingine 434 mpaka kufikia Yesu au Masihi alipokatiliwa mbali. Na baada ya hapo ilipofika mwaka 70, jemedari mmoja wa Kirumi akiitwa Tito, ambaye baadaye alikuja kuwa ni Kaisari, akaja akaibomoa Yerusalemu. Kimsingi Yerusalemu iliasi. Kulitokea mambo mengi na matatizo mengi, na dola sasa ya Kirumi ilikuwa inayumba, na kwa hiyo wakaasi. Walipoasi, wakati ule aliyetumwa kwenda kule kuidhibiti alikuwa ni huyo mtu aliyekuwa anaitwa Tito, ambaye alikuwa ni mmoja wa majemedari wazuri sana katika dola ile ya Kirumi. Na kwa hiyo baada ya mwaka 70 Israel haikurudi tena, na Yerusalemu haijawahi kuwa makao makuu ya taifa la Israel mpaka leo. Ndio maana kuna sasa ile gap ambayo tunaiona hapo ambayo ni church age. Kwa hiyo baada ya destruction ya Yerusalemu, Yale mawiki hayahesabiwi tena mpaka Yerusalemu itakaporudi rasmi kutangazwa kuwa makao makuu ya taifa la Israeli, au tuseme la Yuda katika maana ya usahihi zaidi. Na maana yake siku tutakaposikia Jerusalem ndio makao makuu, ndio ile miaka 7 ya mpinga Kristo inaanzia pale, maana ile ni miaka 7 kamili. Kwa hiyo nilikuwa nimetaka kukupeleka kwenye hii timeline ili uelewe hata tunaposema jamani tumebakisha lisaa kanisa lichukuliwe, kwa sababu kanisa litatwaliwa kabla ya juma la mwisho la Daniel kuanza. Kabla tu ya kuanza kwa juma hilo ndio Yesu atarudi kuja kulichukua au kumchukua bibi harusi wake, kuchukua kanisa, na chini hapa tutaacha mambo mengine yakiendelea. Kwa hiyo ukihesabu kwa miaka, na hiyo 434 ukigawa kwa 7 ni miaka au ni majuma 62 kamili. Kwa hiyo inashangaza kwa kweli kwa watu wa historia, maana mpaka kiasi wanafikiria kwamba watu wameanzia kwenye jawabu ili kwenda kwenye swali, lakini namna hii haiwezekani, haiwezekani. Kwa hiyo kwa sababu wanazungumza habari ya mji huu, na sasa sikiliza ninavyorudia tena sura ya 9 kukusomea hiyo timeline ili uelewe. Sura ya 9 ya kitabu cha Daniel, nitasoma kuanzia mstari wa 24. Muda wa majuma 70 umeamriwa juu ya watu wako na juu ya mji wako mtakatifu, ili kukomesha makosa na kuishiliza dhambi na kufanya upatanisho kwa ajili ya makosa. Maana yake Kristo alipokufa ndio aliupatanisha ulimwengu na Mungu. Sasa maana yake hayo mambo yote yako within the 70 weeks. Na anaendelea anasema, na kuleta haki ya milele na kutia muhuri maono na unabii, yani kuyathibitisha kwamba yametimia, yamekamilika, unabii wote kukamilika. Na anazungumza kwamba na kumtia mafuta yeye aliye mtakatifu. Maana yake Kristo kusimama na kutawala sasa milele na milele. Na tuliona kwenye ndoto ya Nebukadreza kwamba baada ya utawala ule wa Rumi iliyojirudia, lilikuja jiwe ambalo lilitoka milimani, jiwe ambalo halikuchongwa na mwanadamu, na tunajua likaja likagonga sanamu ile, likaisaga tiki-tiki, ikapeperushwa na upepo, wala mahali pake hapakuonekana tena, na lile jiwe likawa ni mlima mkubwa. Haya tutayarudia tena tunapokwenda kwenye sura hizi za mbele wanapotoa details zaidi. Mstari wa 25, basi ujue na kufahamu ya kuwa tangu kuwekwa amri ya kutengeneza na kuujenga upya Yerusalemu hata zamani zake Masihi aliye mkuu, kutakuwa na majuma 7, na katika majuma 62 utajengwa tena pamoja na njia kuu zake na handaki, naam, katika nyakati za taabu. Kwa sababu muda huo wote tunaouona ambao umeandikwa ni majuma haya, sio muda ambao Israel walijitawala wenyewe. Ilikuwa ni wakati wa dhiki, kwa sababu muda huo wote wanatawaliwa. Nyakati zile za wafalme zilipita, walipoondolewa wakapelekwa wamishoni, waliporudi hawakurudi tena kwenye utawala, walirudi wakakuta utawala wa mataifa. Na kwenye sehemu nyingine wanaandika juu ya miaka au kipindi cha mataifa, maana mataifa watakanyaga Yerusalemu. Sasa miaka hiyo yote ilikuwa ni miaka ya tabu. Walikuwa na utawala wao, kwa mfano kama wakati huo Warumi, lakini walikuwa wanalipa kodi, kwa walikuwa colonized, walikuwa hawana amri yao. Ndio maana hata Yesu anataka kumuua, inabidi wampeleke kwa Pilato Mrumi ndiye aamue, kwa sababu wao walikuwa hawana sheria, walikuwa wanatawaliwa. Na walitawaliwa muda mrefu mno, kiasi ambacho waliamini kwamba Kristo anayekuja ndiye atakayekuja kuwakomboa kutoka katika utawala ule wa kimabavu wa Kirumi. Sasa walipokuwa wamefika mwaka wa 67, wakaanza kuleta tabu ndogo ndogo. Mara wamekataa kulipa kodi, mara wanataka utawala wao wenyewe.
Kwa sababu kwenye utawala wa Warumi kulitokea shida, walianza kuuana wale viongozi, na unakuta kwamba wengine hata kama wakina Tito walikuwa ni family tofauti na wale waliokuwa nyuma, ambao tunasoma habari zao, wakina Claudio na wengine kama hao tunaosoma kwenye Agano Jipya pale, hasa kwenye Mathayo tunasoma baadhi ya makaisari waliokuwa pale, wakina Augusto tunaosoma habari zao, wale walikuwa ni familia fulani. Kwa hiyo baadaye wanaingia wakina Tito ambao walikuwa wala hawatoki kwenye utawala, walikuwa ni makamanda wa majeshi, lakini baadaye wanakuja kushika dola na hawa sasa, huyu Tito alikuwa ni rafiki sana na kijana mmoja ambaye alikuwa anaitwa Britannus, ambaye alikuwa ni mtoto wa Kaisari aliyekuwepo, na hao wote walikuwa ni makamanda wawili. Lakini baadaye ilipotokea vurugu, kaka mdogo akamuua kaka mkubwa ili achukue madaraka, kwa sababu alikuwa atoki kwenye ile family ambayo ingerithi kiti. Na kwa hiyo alipofanya hivyo, wakamuua na huyu mtoto wake, kwa sababu alijua ndio anayekuja kwenye kiti baada yake. Na kwa hiyo wakaingia hapo familia ya kina Nero ambayo ilikuja nayo ikawa cut short. Na wakati huo sasa ndio wakina Tito walikuwa ni makamanda, lakini baadaye walikuja wakarudi, walikuja wakapindua. Babake Tito ndio aliyekuwa amepindua, na kwa hiyo baada ya yeye Tito alichukua, kwa sababu alikuwa ni mtoto wa mfalme sasa, na alikuwa ni kamanda anayekubalika na kuaminika sana, na alikuwa ni mtu ambaye alikuwa very fair. Kwa hiyo kwa kweli alikwenda kudestroy Jerusalem wakati alipokamanda, kwa sababu waliasi dola ya Kirumi, na kwa hiyo wakaenda kushikishwa adabu. Mji ukaharibiwa kabisa, hekalu likaharibiwa kabisa, kama Yesu alivyosema, halikubaki jiwe juu ya jiwe. Na wao wakatawanyika, waliondoka wakakimbia, hawakuhitaji mtu wa kuja kuwabeba kuwapeleka kama Babeli, na walitawanyika wakaenda dunia yote, dunia yote. Yaani kama vile wanakimbizwa na vivuli vyao wenyewe. Kila aliyekuwa anapata nani anaendelea kwenda mbali zaidi, kwa sababu walichukiwa kabisa. Na mara nyingi wametafutwa. Mnafahamu hata yaliyotokea wakati wa vita kuu ya pili ya dunia, ambapo wengi sana kule Ujerumani waliuawa kikatili, na walikuwa wameuawa kwa promise ya kurudishwa kwao, kwamba sasa ni wakati mzuri wa kurudi kwenu. Kwa wanapakiwa kwenye matreni, wanaaga, kumbe wanapelekwa kwenye gas chambers. Hitler alikuwa ametengeneza nyumba ambazo hawa sasa wakifika wanaingia kule ndani, wanavuliwa nguo zao zote, wa mama, wa baba, watoto wao wanaingizwa kwenye nyumba inafungwa. Alafu alikuwa ameshajiandaa, ameandaa kila kitu kwa ajili ya kuwamaliza wote. Kwa hiyo anawasha kule ndani gas, wale wanakufa tu wenyewe, na wengine wakawa wanatumbukizwa kwenye acid na mambo mengi mengine magumu ambayo ilibidi wasafe. Lakini yote haya, hata mateso yao yako kwenye Biblia. Walivunjwa sana, lakini neno la Mungu lina nguvu kuliko mateso ya aina yoyote. Mwaka wa 48 watu hawa wakajikusanya tena, wachache wakarudi, na wakati huo sasa ilikuwa wanatawaliwa na Waturuki, na tutaona habari ya Syrians wa Syria na habari ya Waturuki tunapokwenda mbele, na watu wa Misri na mahusiano yao katika maana ya unabii wa Biblia. Na kwa hiyo Waturuki walikaa pale mpaka mwaka huo, na hao watu walikuwa hawana taifa, hawana nyumbani, walitua, walikuwa wachache sana, wakaanzia hapo Tel Aviv, wakaanza kusukuma watu pembeni. Na baada ya vita ya siku 7, mwaka 67, wakawa wamepata land kubwa zaidi, na baadaye wakapigana. Sisi tulikuwa tunasikia vita hizo kwamba leo wanakwenda kupigana na leo wamepata milima ya Golan, leo wamepata milima ya Sinai, wakaanza kurudisha nchi polepole polepole, na wakiteka wanajenga. Yaani wale watu wa ajabu sana, wakiteka wanajenga, yaani wakisha waondoa kisha mkifika kuna mji. Lakini yote ni kwa sababu ndio ulikuwa wakati wa Mungu, na ndio Yesu alisema kwa mtini jifunzeni. Sasa 4 years ago Donald Trump alikwenda na akahamisha ubalozi wake akaupeleka Yerusalemu. That was a sign, kwa sababu Wayahudi wanataka kwenda Yerusalemu, lakini kwenda Yerusalemu ni ugomvi na dunia, kwa sababu Yerusalemu baada ya kuvunjwa na hekalu kuvunjwa, ile site ya hekalu sasa wamejenga msikiti pale, kuna Al-Aqsa na mnaelewa kwamba miaka michache iliyopita tayari walikuwa wameisha zuia Wayahudi ibada pale, wakaingia ndani wakavunja vunja vitu na hivi, na ingawa bado panafanyika ibada, lakini chini ya ulinzi mkali wa jeshi la Israel. Uwezo wa kuingia pale wanao. Kwa it's just a matter of time. Na ni kwa sababu yupo anayezuia, azuiaye, ambaye ni kanisa. Kanisa litakapoondoka, mambo ya miaka 7 yanaanza immediately. Hallelujah. Amen. Kwa hiyo tunaona juma hilo la 7 kwamba likiisha tu juma la 7, kwa sababu unaona kuna vipindi viwili. Sasa kipindi hiki cha kwanza hapa cha miaka 3.5, mpinga Kristo atafanya makubaliano na Wayahudi na wataona kama ni mtu ambaye amekuja kweli kuwaletea majibu kwamba finally mambo haya ya kuharasiwa na vita, mambo ya ugaidi, mambo ya nini, sasa nafikiri we are putting them to rest. Tumepata mtu ambaye tunaweza tukafanya naye alliance na kwa kweli tukapata majibu. Lakini baada ya miaka 3.5 atavunja maagano yale na kuondoa ibada, kusimamisha tena ibada ambayo ilitakuwa ilishaanza pale kwenye hekalu la Yerusalemu, na ataweka pale sanamu ambayo tunaisoma katika Biblia kama chukizo la uharibifu. Na kwa hiyo kwa miaka 3.5 itakuwa ni mateso makubwa sana ya mpinga Kristo, na maandalizi yake mengi yanafanyika. Wapendwa watu wa Mungu, hii vaccine tunayoisikia inatajwa, inapigwa vita, inatajwa, inapigwa vita kwa ajili ya COVID. Ile vaccine masharti yake ukiyasikiliza kwa kweli ni habari kabisa ya mpinga Kristo, kwa sababu bila kupata ile vaccine hutakuwa na access kwenye banks, hutakuwa na access kwenye biashara, hutaweza kusafiri na vitu vingi kama hivi, kwa sababu tayari unakuwa labeled kama ni kiumbe hatari. Unaweza ukaambukiza wale ambao ni wazima, kwa sababu wamepigwa vaccine kwamba wasiwe sasa ni wagonjwa. Kwa hiyo italazimishwa ili uweze kuuza na kununua upate vaccine, na vaccine zile ni vaccine ambayo ni ina ID. Kwa ile vaccine unapopigwa na ukiwa ile chapa ambayo sasa ndio sindano inayopigwa kwamba hii ndio vaccine yenyewe. Yaani ukipigwa ile wewe uko salama, COVID tena bye bye. Lakini ile ina ID ya kwako ambayo lazima itawekwa ili kama wakutambue na kama wakuzuie usifanye transactions nyingine, watafanyaje? Lazima waweke ID. Kwa hiyo ndio anapopenyea mpinga Kristo. Mambo haya yote sasa hivi yanaiva. Sasa hivi ni ugomvi mkubwa sana, kwa sababu sasa hivi kuna kelele ya uhakika kwamba hili jambo sio zuri kwa dunia, na wanaosema ni wao wenyewe kwa wenyewe, si wachungaji. Wanasema hili jambo ni kikundi cha watu kinataka kutawala dunia. Kwa hiyo wanajua, na mambo yote mengine yanakuwa organized on the same line. Tarehe 20 mwezi wa 9, kama nilivyosema awali kwenye siku nyingine, kutakuwa na kikao cha kuweza kutengeneza makubaliano ya kuwa na dini moja duniani. Kwa hiyo sasa tukizungumza vitu hivi, afadhali tuchape injili, kwa sababu ukivifikiria sana unaweza ukaamua usiende Kikwete, kwa sababu unaona mbona sasa kama vile muda wenyewe umeshakwisha, yani afadhali nitulie tu na Yesu. Kutulia kwetu na Yesu ni kufanya kazi zaidi na zaidi, maana hatujui siku wala saa kabisa. Siku moja kwa Mungu wetu ni kama miaka 1000, na miaka 1000 ni kama siku moja. Kwa hiyo sisi tutaendelea kuchapa kazi kwa sababu tunajua anarudi. Lakini baada ya siku zile au wiki ile moja, miaka 7, kanisa litarudi tena. Kristo akiwa amepanda farasi mweupe anakuja na jeshi lote la watakatifu kuja sasa tena duniani kwa ajili ya kukomesha utawala ule mpinga Kristo na kuestablish utawala ule maswali juzi kwamba Yerusalemu patatoshaje pale Yerusalemu. Na hapo sasa ndio tutakuwa na ile miaka 1000 ambayo inaitwa millennium. Ni utawala wa Kristo wa miaka 1000 unaanza pale baada ya juma la 70 la Daniel.
Katika sura ya 9 ambayo tunaisoma leo, anasema hivi: na baada ya yale majuma 62 Masihi atakatiliwa mbali, naye atakuwa hana kitu, na watu wa mkuu atakayekuja watauangamiza mji. Kwa hiyo unaona kwamba baada tu ya wiki ile ya 69, yani wiki hizi 7 na 62 69, ndio baada ya hapo mkuu wa kamanda wa mkuu anayekuja atakuja na kuharibu kabisa. Nasema kuangamiza mji na patakatifu, na mwisho wake utakuwa pamoja na gharika, na hata mwisho ule vita vitakuwepo, ukiwa umekwisha kukusudiwa. Naye atafanya agano thabiti na watu wengi kwa muda wa juma moja, na kwa nusu ya juma hiyo ataikomesha sadaka na dhabihu. Ndio ile kwa juma moja atafanya makubaliano, lakini kwa nusu ya juma lile ataikomesha sadaka na dhabihu, na mahali pake litasimama chukizo la uharibifu. Na hivyo hata ukomo wa ghadhabu iliyokusudiwa imemwagwa juu yake mwenye kuharibu. Kwa hiyo hiyo ni mwisho wa sura ile ya 9, lakini unaona sasa kwamba inazungumzwa kitu kamili, na hiyo sasa ni lile juma la mwisho ambalo linazungumzwa kwamba baada ya nusu ya juma lile, lile chukizo la uharibifu litasimama, ambalo ni kuharibu ile ibada, na yule mnyama yule mpinga Kristo atataka aabudiwe yeye, atakuwa ameweka sanamu yake anayotaka iabudiwe. Na mnafahamu wote kutoka kwenye Ufunuo kwamba atafika mahali ile sanamu itapewa uhai, yaani watafanya miujiza mikubwa sana kwa ajili ya kuconvince dunia kwa maana hiyo. Wapendwa watu wa Mungu, baada ya hapo tutakapokuja sura ya 10, sasa sio wakati wa Dario tena mwana wa Ahasuero, tunaingia sasa katika wakati wa Koreshi. Anasema katika mwaka wa 3 wa Koreshi mfalme wa Uajemi, Daniel ambaye jina lake aliitwa Belteshaza alifunuliwa neno, na neno lile lilikuwa ukweli, maana ni vita kubwa, naye akalifahamu neno lile, akalielewa na maono hayo. Katika siku zile mimi Daniel nalikuwa nikiomboleza muda wa majuma 3 kamili. Sikula chakula kitamu, wala nyama wala divai haikuingia kinywani mwangu, wala sikujipaka mafuta kabisa, hata majuma 3 kamili yalipotimia. Maneno haya ya Daniel sio maneno mageni kwa maana ya sisi kama Wakristo kuyasikia. Unabii huo, maneno hayo ni maneno ambayo ni common. Sasa ukiangalia kama anavyosema kwamba katika mwaka wa Koreshi mfalme wa Uajemi, ukienda Ezra mlango wa kwanza mstari wa kwanza unaona inasema, ikawa katika mwaka wa kwanza wa Koreshi mfalme wa Uajemi, ili kwamba neno la Bwana alilolisema kwa kinywa cha Yeremia lipate kutimizwa. Unaelewa maneno yale Ezra aliyokuwa amesema. Kwa hiyo Ezra naye vile vile alikuwa sasa, lakini this is significant kwa sababu linatupa timing ya wakati wa Daniel, kwamba wakina Ezra wanaona baada ya miaka 2 Daniel naye Roho Mtakatifu anamuonyesha vitu fulani. Na kwa hiyo tunazungumza habari za miaka 2 baada ya Koreshi kuruhusu Yerusalemu ikajengwe tena. Sio Wayahudi wote walirudi Yuda. Daniel alibaki Uajemi kwa sababu za kikazi, lakini pia alikuwa mzee sana, alikuwa na miaka kama 90 sasa. Toka Daniel alipoanza maombi, Mungu alishatuma majibu, lakini Daniel alipigwa stop na mkuu wa mfalme wa Uajemi. Au useme sio, lakini majibu ya Daniel yalipigwa stop na mkuu wa mfalme wa Uajemi. Ukisoma mstari wa 12 na wa 13 anasema, ndipo akaniambia, usiogope Daniel, kwa maana tangu siku ile ya kwanza ulipotia moyo wako ufahamu na kunyenyekeza mbele za Mungu wako, maneno yako yalisikiwa, nami nimekuja kwa ajili ya maneno yako. Sasa mstari wa 13, lakini mkuu wa ufalme wa Uajemi alipinga siku 21.
Bali tazama, huyo Mikaeli, mmoja wa hao wakuu wa mbele, akaja kunisaidia, nami nikamwacha huko pamoja na wafalme wa Uajemi. Sasa nimekuja kukufahamisha mambo yatakayowapata watu wako katika siku za mwisho, maana maono hayo ni ya siku nyingi bado. Na alipokwisha kusema nami maneno hayo, nikauelekeza uso wangu chini, nikawa bubu. Na baadaye akaona mtu mwingine ambaye anafanana sana na mtu aliyeonwa na Yohana Mbatizaji katika kitabu cha Ufunuo. Sasa kwa nini ninajaribu kurush kwenda katika sura hiyo ya 10? Ni kwa sababu baada ya fundisho la leo nita break fundisho hili kwa wiki mbili, na nafikiria hapo sura ya 10 na vitu kama viwili vya kutaka kusisitiza, ili tunapo break tuwe na appetite ya kutosha ya kurudi darasani baada ya wiki mbili. Bwana asifiwe sana. Amen. Na nilikuwa nasema kwamba wako wakuu katika ulimwengu wa roho. Ukisoma katika Waefeso 3:10 kuna maneno pale anasema, ili sasa kwa njia ya kanisa hekima ya Mungu ijulikane na falme na mamlaka katika ulimwengu wa roho. Na ukisoma sura ya 6 mstari wa 12 unaona vizuri kwamba kwa kweli sio tu hiyo falme tunazozungumza kwa maana hiyo, lakini hata ameandika tena Paulo kwamba vita vyetu si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka, wakuu wa giza na majeshi ya pepo wabaya. Kwa hiyo sasa tunaona kwamba anazungumza juu ya jambo hilo. Hawezi Mungu akaruhusu jambo liandikwe kama halituhusu au hatuwezi kuliona. Wapendwa watu wa Mungu, katika dunia hii tunayoishi, Ibilisi ambaye ndiye mkuu wa anga amejiorganize vizuri sana. Na mimi nataka kuamini kwa experiences ndogo chache ninazozifahamu kwamba hata yale maneno ya kusema ikiwa watu wangu wataomba watafanya hivi, maana yake tunapomtafuta Mungu kwa dhati na tunaposimama katika zamu yetu kama kanisa, nchi inaponywa, kwa sababu kuna nguvu fulani inayozuia majibu yetu, tunashughulika nayo. Daniel alipoanza kuomba, Mungu alikuwa ameshatuma jibu, lakini kuna roho zinazotawala ambao zilizuia majibu ya Daniel. Mambo ya ajabu sana. Mimi nakumbuka ishu moja na natamani kuisema kwa herufi ndogo, kwa sababu sikuwa nimeelewa na kuitizama hivyo mpaka nilipoanza kuona vitu fulani. Wakati tumehamia hapa, kabla kidogo hatujahamia hapa, tuko Haidari Plaza mwaka 2013, tuliamua na mke wangu kwamba tuwe tunakwenda kufanya visitations Ocean Road Hospital na kuomba na wagonjwa. Kwa hiyo tukawa tunakwenda tu time ya mchana, wakati mwingine mpaka mwisho, kabla hatujaanza kama huduma kama kanisa, mpaka mwisho wakawa wanatupigia simu kwa sababu kuna wagonjwa wanaohitaji huduma. Wakati mwingine tunakwenda usiku. Sasa tulikuwa tunaomba sana kuhusu mahali pale, kwa sababu tulipokwenda tuligundua vitu fulani ambavyo vilikuwa sio vya kawaida. Tulikuwa tunazungumza nao, na nakumbuka nesi mmoja ambaye alikuwa ni Muislamu, alikuwa anaitwa Tatu kitu kama hivi, yule mama. Kwa wale waliokuwepo zamani, tulikuwa na binti mmoja alikata shauri Ocean Road, alikuwa anaitwa Devota, mtu wa Morogoro. Baadaye aliumwa na pale hospitali wakasema kwamba hatuwezi tena, hatuna kingine cha kufanya. Kwa ikabidi tumtafutie njia ya kumsafirisha kumpeleka Morogoro, akaone angalau ndugu zake na kwamba Bwana anaweza akamsaidia huko. Na Devota alikwenda kwa kweli, na mambo mengine mengine mengine, kwa sababu alileta uamsho mkubwa sana kijijini kwao. Lakini aliyemsindikiza kwenda kijijini alikuwa ni huyo bibi. Na kwa sababu alikuwa anafikiria kwamba saratani inaambukiza, kwa hiyo alikuwa ni mtu ambaye wamemwacha hawamtembelei. Tukuja kumkuta pale Ocean Road, yuko katika mazingira hayo.
Sasa lakini ninachotaka kusema ni kwamba kwa hiyo yule mama alikuwa yuko karibu na sisi na alikuwa anatueleza vitu vingi vilivyotupa mzigo sana wa kuomba. Na mara moja alituambia, mchungaji, saratani zilizoko hapa nyingine sio saratani, kwa hiyo endeleeni kuwaombea watu, sababu nyingine ni vitu tu tofauti, sio saratani. Na ni mama mtu mzima, kwa alikuwa anajua anachosema. Na kijana mwingine, wengine mtakuwa mnamkumbuka, alikuwa kiongozi wa wagonjwa, alikuwa ni mtu mwenye ulemavu wa ngozi, na tuna picha nyingi naye. Yule bwana aliniambia siku moja, akaniambia, mchungaji, hapa kwetu bwana, hapa kwetu hapalali njaa. Yaani maana yake mochwari yao kila siku inapokea maiti, kila siku, wengi tu wanaokufa. Na mama mwingine alikuwa ni wa Musoma, alikuwa anaitwa Maria. Akasema, naye alikuwa ni mshirika wetu, alikuwa ameshakata shauri, akasema, mchungaji, shida kubwa tulionayo hapa ni kwamba ni kama vile kuna campaign ya kutuambia kwamba tunajaribu kusaidia, lakini huu ugonjwa hauna dawa. Kwa hata unafanyiwa kemo, unafanyiwa mionzi, lakini utakufa. Ulikuwa ukiingia kwenye wodi unakuta spirit ziko so low kiasi ambacho huoni mtu hata mmoja ambaye yani kama vile wameshajikatia tamaa, wameachwa, hamna anayewatembelea, hamna nini. Na kwa hiyo kwa kweli tulipoanza huduma kama kanisa ilileta nuru kubwa sana na tumaini jipya. Amina, amen. Sasa katika kuomba sana, Roho Mtakatifu siku moja tumehamia hapa. Nakumbuka mwaka 2014 nimesimama naomba, nikavutwa, nikaona ile hospitali. Na Roho Mtakatifu akanionyesha, akaniambia, unaona kile? Nikamwambia nakiona. Katika roho, wapendwa, sikusikia sauti. Nikamwambia nakiona. Akaniambia lile sio tatizo kwa hospitali peke yake, ni tatizo kwa nchi yenu. Na naelewa na mengine Roho Mtakatifu alionionyesha. Na nikamwambia mke wangu, pale hospitali kuna problem ambayo mpaka tuingoe ndio tunaweza tukapata access, lakini tatizo lenyewe ni kubwa zaidi kuliko linavyoonekana. Tulipoanza kuomba, kuna mambo yakaanza kutokea. Na mimi kama ni mkweli kwa nafsi yangu, ninaamini kwamba hata move ya serikali finally kuweza kupata neema ya kuamua na ujasiri wa kuhamia Dodoma ni kwa sababu lile tatizo pale lilishughulikiwa likang'oka. Otherwise ingebaki hapa milele. Na mambo mengine ya ndani tunayoyasikia. Lakini pale mahali tulipofuatilia, ile sehemu ilijengwa maalum na imewekwa kachuma fulani kapo mpaka leo, kama kale ka New York. Na kama unataka jaribu kupita kwenye mitandao uone miji yote mikubwa ina kile kidudu na kina jina lake. Na unaweza ukajiuliza kwamba hii maana yake ni nini. Lakini kwenye Biblia wanazungumza habari za mahali pa juu na wanazungumza habari za minara. Wale ndio miungu wanaolinda miji ile na nchi zile. Kwa ukienda Washington upo mnara ule, nimeutembelea mimi na ufahamu, na wana uenzi upo mpaka juu umejengwa. Yaani unajiuliza kwa nini mnara? Hata sisi tunayo kadhaa, lakini ule mnara wa pale ulikuwa na issue. Mungu atusaidie. Na kwa hiyo unaona kwamba hata unapozungumza habari za mamlaka inayotawala, ukiwa mahali popote uelewe, mpaka ushinde juu ya mamlaka ile inayotawala mahali pale, bado fanaka yako itakuwa ni shughuli. Kama ukienda kwenye makabila au mikoa, na mimi nimezunguka mikoa karibu yote Tanzania na kukaa kidogo na kuwajua utamaduni wa watu, wanazo tabia fulani zisizo nzuri zinazofanana. Ukienda Musoma Kama msoma several years, kule kukata sime, kukata panga ni kitu cha kawaida. Tulikuwa tunakaa shuleni na silaha. Amazing. Yani ukifikiria leo huelewi kwa nini watoto wa shule akae na mkuki na mshale na sime na kila aina ya silaha, lakini watu fulani, na zilikuwa ikilipuka hata polisi hawezi kuja kuzuia nani, kuzuia ugomvi. Ni mapepo kabisa. Lakini ukienda Kilimanjaro, hata ukiamua tu uende kwa Warombo kuna mambo yao, ukienda kwa Wamachame kuna mambo yao, kuna kaspirit fulani. Tunapookoka tunafunguliwa kutoka mambo hayo yote, lakini tunao wajibu wa kufunga hako karoho kanakotawala katika sehemu fulani fulani. Hata kwenye nchi, mataifa unakuta yana mambo fulani kama vile hayafunguki, yani hata ufanye hayafunguki, lakini Mungu anaweza kuyafungua. Bwana asifiwe sana. Na kwa hiyo Daniel 10:14 nasema, sasa nimekuja kukufahamisha mambo yatakayowapata watu wako katika siku za mwisho, maana maono haya ni ya siku nyingi bado. Kwa hiyo ilikuwa ni jambo la muda mrefu unaokuja. Na mstari wa 20 anasema, ndipo akasema, je, unajua sababu hata nikakujia? Na sasa nitarudi ili nipigane na mkuu wa Uajemi. Nami nitakapotoka huku, tazama, mkuu wa Uyunani atakuja. Sasa hili ukilisoma katika tafsiri zake, hata katika tafsiri tu ya Kiingereza, unagundua kwamba anazungumza juu ya ufalme wa Uajemi, na anapozungumza kwamba ninakwenda kule tena kupigana vita, hii sio kwa sababu ya mapambano kwamba apenye aende mbinguni, lakini wakati wa Bwana wa ufalme huo au dola hiyo umekwisha, na Bwana anaingilia kati kutumia malaika zake. Katika mlango wa kwanza wa kitabu cha Waebrania mstari wa mwisho kabisa au miwili ya mwisho inasema, je, sio roho zitumikazo kwa ajili ya kuwahudumia watu ambao ni warithi wa ile ahadi? Sisi wapendwa, kila tunapotembea tunalindwa na nguvu za Mungu, na wako malaika wema wa Mungu wanaozunguka nasi kila mahali. Sasa hili ni somo linalojitegemea, lakini imani ya Kristo inaamini juu ya malaika kuwa watumishi wetu. Na sasa unaona, nasema naondoka na kwenda kupambana na mfalme wa Uajemi, na lakini nikishaondoka, nikishammaliza mfalme wa Uyunani anakuja. Na ni kweli, baada ya pale walipoondoka Waajemi, ndio akaja hawa Wayunani. Nataka kusema hivi kwamba tunayo mamlaka kubwa mno na nguvu nyingi zinazotuzunguka. Na mimi nakumbuka hadithi moja ambayo mama alinieleza zamani nikiwa mdogo, akanipeleka mahali pale nyumbani Mlalo, akaniambia unaona kule bondeni, sasa ukisimama kwetu unaweza ukaona mbali, tunaita nyika. Akaniambia unaona kule, nasema nilipokuwa mdogo siku moja nilitumwa na mama dukani. Nilipofika hapa nikasimama, kwa sababu nilishtuka, nilimuona mtu kule mwisho kule anatembea, lakini ingaje ni mbali sana niliweza kumuona kabisa vizuri. Sikumuona uso, lakini nilimuona on the side. Sasa hiyo ananieleza ni miaka 60, hatujawa na ndoto hata kuokoka. Akasema amevaa nguo, sasa anasema kama za scout, maana kama vile wanaovaa makamanda, sawa eh? Unajua chama kinachovaa nguo za namna ile, za rangi ile. Halafu ameshika fimbo, halafu amevaa kofia, anatembea. Anasema nikavutiwa kumtizama, nikasimama pale, akaenda mpaka akapotea. Alikuwa anatembea kule mawinguni. Halafu ndio akashusha pumzi, akakaa. Anasema sikumwambia mama kwa muda mrefu. Siku moja nikamwambia mama, kuna siku nimeona mtu kabisa. Akamwambia wewe unaota mchana. Wakati alipokuwa anaingia darasa la 5, alilazimika kusafiri kutoka kwao huko kijijini Mlalo kwenda Dodoma, anakwenda Mvumi, na nchi haijui, na yani hakuna okoa aliye kupita njia hiyo. Na zamani usafiri ulikuwa sio kama sasa hivi. Na you can imagine mtoto wa darasa la 5, mtoto wa kike, na walikuwa wawili. Kwa hiyo wakaenda, cutting the long story short, mwisho wa siku wakafika railway station Dodoma.
Hawawezi kuondoka, ni usiku, wala hawajui watauliza kwa nani. Wameuliza pale wakaambiwa hawamjui kwa sababu walikuwa walikuwa hawajui kwamba wanafikaje Mvumi, na Mvumi ni mbali, sio Dodoma mjini. Ilipofika alfajiri kama saa 10, 11 walikuwa wamelala. Akaja mzee mmoja akawaamsha, nyinyi mabinti, mbona mmekaa hapa mpaka sasa? Njooni. Anasema kwa kweli ni ajabu kwa sababu hatukufikiri, tulibeba mizigo yetu na yeye ametangulia mbele na tukaenda pamoja naye, tukaenda, tukaenda. Maka aliuliza tunakwenda Mvumi? Ndio. Njooni huku. Wakaenda mpaka kwenye nyumba ya mzungu mmoja, nje ya nyumba. Akafika akamwambia, sasa kaeni hapa, laleni hapa nje. Atakayefungua mlango wa kwanza mtamueleza nyinyi nani na mnakwenda wapi. Sawa? Sawa. Akaondoka. Alipoondoka ndio akamwambia mwenzake, unajua huyu mtu ninamjua, nilimuona zamani nilipokuwa mdogo. Na kweli walipofungua asubuhi, aliyefungua akamwambia, mabinti mmefika, mmejuaje mpaka huku? Sasa kuna mtu ametuleta. Wako malaika ambao wako na sisi kila wakati. Tulipohamia pale tunapokaa sasa, wengine mnapajua, tulikuwa tunafuga ng'ombe mmoja tulihamia naye pale. Na hatuna banda, kwa tulikuwa tunamfunga, tulikuwa na mti wa mpera nje, kwa tunamfunga kwenye mti wa mpera na kumwamini Mungu. Ilikuwa sio makusudi. Ndio tulikuwa tunaanza maisha, yani hatuna uwezo huo. Tumejenga na mke wangu vyumba viwili vya kuishi. Katika msingi tulikuwa tumejenga wa nyumba nzima, tuliweza kujenga vyumba viwili na tulikuwa hatuna hata hela ya kuweka mlango. Kwa hiyo tulichukua bati tukapiga hizi softwood, hizi cypress hizi, tukatengeneza kama milango ya choo. Tukabandika kwenye milango yetu, tukalala pale, tukakaa kwa muda wa kutosha na watoto wetu kwenye nyumba ile. Siku moja wakaja kumuiba yule ng'ombe. Sisi tumelala, hatukujua, hakupiga kelele, na walikuwa wanampeleka Vingunguti. Lakini walipofika mahali fulani karibu na kanisa la Kristo Mfalme, wakati huo ni michanga mitupu kule, wakakamatwa na watu, wakanyang'anywa ng'ombe, na yule ng'ombe akarudishwa mpaka pale nyumbani, lakini kabla tu ya kuvushwa reli. Akaja yule mtu akanipigia kelele, we mzee umo, we unalala mpaka watu wanachukua ng'ombe, sijui nini. Nikamwambia we nani? We toka huku nje. Akanigombeza kweli. Sasa nikatoka tu kule nje, kwanza nilikuwa na mashaka, nikasema ngoja nitoke. Sasa namulika kule kwenye mpera, kweli ng'ombe hayupo. Sasa wamechukua ng'ombe wangu wanataka na mimi. Nikajipa moyo, nikatoka. Kutoka nikaenda, yeye ametangulia mbele. Alipofika kwenye ng'ombe akaniambia, ng'ombe wako huyu hapa. Hakufungwa, yani kamba yake ilikatiwa hapa na hajafungwa na amesimama attention pale alipo. Na yule mtu nilipomuuliza ananiambia mimi nina haraka ninawahi. Akaondoka yule na giza bado lipo simuoni. Nikamuuliza, kwani wewe unakaa wapi? Akaniambia, unamfahamu mzee fulani? Nikamwambia ndio, alikuwa jirani yangu zamani, ndio ninapokaa. Kwa hiyo nilipomuona ng'ombe nilijua ni wa kwenu. Yule mzee kule anajua kwamba sisi tuna ng'ombe. Pshu. Akasema anyway, kama ameweza kujua tuna ng'ombe na amekuja kutuletea ng'ombe usiku, basi Mungu ambariki sana. Tukamchukua ng'ombe wetu, tukatafuta kamba nyingine, tukamfunga pale pale kwenye mpera. Tumpeleke wapi? Hatuwezi kulala naye chumbani. Kesho yake nikaondoka mimi kwa kweli na shukurani nyingi kwenda kuwashukuru wale watu. Hawajui kwamba tuna ng'ombe, hawajui hiyo story, wala hawamjui huyo mtu. Nikamwambia basi inawezekana ni katika majirani, lakini ameona ajitambulishe kwa jina lenu. Sasa watu wa dunia ukimwambia kwamba ni nani aliyekuja kukamatia ng'ombe, atakuelewa kweli? Na mambo mengi mengi mengine, kama tukitaka kusema shuhuda tu kama shuhuda ambazo Mungu anazifanya kila siku mpaka hata leo. Tunao walinzi wanaotuzunguka kila wakati. Hatuna haja ya kuwa na mashaka. Na tunaona walikuwa na Daniel, na sasa wanakwenda kuharibu ufalme wa Uajemi na wanafungua mlango kwa ajili ya ufalme mwingine ambao ni ufalme wa Uyunani. Tutazungumza sana juu ya ufalme wa Uyunani, Alexander the Great, kwa sababu sura ya 11 inaanza na hayo, lakini inakwenda kwenye detail zaidi, yani mpaka za vitu ambavyo kwa kweli ukivilinganisha na historia utashangaa kabisa. Niseme hivi tunapofika hapo kwamba tumeangalia kitu kikubwa zaidi leo cha tofauti, majuma yale 70 ya Daniel. Tutarudi tena huko kabla hatujafika sura ya 12 ambayo ni kitabu cha mwisho au sura ya mwisho, kwa ajili ya kuangalia nyakati hizi tulizo nazo kwa detail. Kuna mambo mengi ambayo yanatokea kutuzunguka, kama tukiangalia kwa jicho tofauti utashangaa kabisa kwamba sasa tuko wapi. Nilikuwa nasikiliza jana news usiku na Trump anakiri kwamba kabla COVID haijaingia US alikuwa anajua kabisa kwamba ugonjwa ule ni wa hatari kiasi gani na kwamba ulikuwa mara 5 zaidi mbaya katika maana ya kuua kuliko aina yoyote ya flu iliyowahi kutokea. Sasa kwa sababu alizungumza mahali alipofikiria kwamba ni sirini, wenzake wamepata hizo tapes, wameziplay, na kuna mtu ameandika kitabu juu ya haya. Yaani sasa hivi ni shida. Lakini kama Trump ni wa kukaa kwa sababu kuna kusudi la Bwana, utashangaa mwezi wa 10 Wamarekani wanaweza wakapiga kura wakampigia yeye against all odds. Kwa sababu jana mimi nilishangaa kujua kwamba Trump amekuwa nominated kwa ajili ya kupata prize ya Nobel Peace Prize, na unajiuliza kwamba kwa misingi gani? Lakini wakati mwingine mambo mengine ni dalili na ishara. Mungu wa mbinguni awabariki sana.